Na hii ni Terminal 3. Mchungaji, kwanza nikupe hongera kwa kufika hapa na kuiona siku ya leo.
Tunamshukuru Mungu sana kwa haya yaliyotokea. Mapokezi ni makubwa kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana siku ya leo.
Bwana, mlitarajia hiki kukiona ambacho kitakachotokea, mwitikio wa namna hii?
Sikutarajia. Maana tumevuka target. Target ya kuingia 16 bora tumevuka target. Kwa hata mwalimu wakati Gamondi anapewa timu anaambiwa aipeleke 16 bora. Aipeleke 16 bora. Na target tumevuka. Almanusura tuingie robo finali.
Almarusra?
Na tungeingia robo finali ubingwa tungebeba. Ndugu yangu wewe.
Au ndo ile kauli ya mtoa
Au nisimame kama Lumumba.
Unataka kusimama?
Kama Lumumba.
Masaa
Masaa 120, dakika 120 nasema hivyo.
dakika 90 utaweza?
Nitasimama 2027 nitasimama kama Lumumba. 2027 nitasimama kama Lumumba. Mungu anipe uhai. Nitaongea na wizara nitengeneze kiti changu pale jukwani, nitakuwa nasimama hivyo mnao. Mimi nitaweka kifimbo cha mwalimu hapa. Alafu ndio tutakuwa nafanya hivi.
Kuna namna utakuja na staili yako.
Nitakuja na staili ya Mwalimu Nyerere. Leo umemnadi mwalimu nani, kiongozi wao mkubwa aliyopita. Kwa hiyo mimi nitakuja na kifimbo. Kifimbo cha Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo mimi nitakusimama muda wote mpaka Stars anachukua ubingwa wa Afrika. Ndio nimesimama hivi. Kila mechi.
2027 Stars
2027 Stars anachukua ubingwa wa Afrika.
ubingwa wa AFCON.
Wa AFCON. Inachukua hivi. Ile game ingekuwa sisi ndio nusu finali au ile kuingia 16 bora ingekuwa kwamba ndio tuko Tanzania. Yule aliyesukumwa ingekuwa ni vile vile tu. Hujaelewa.
Hebu nipe hiyo kodi ya.
Tumejaa Benjamin Mkapa. Tunataka tuvuke. Umeelewa? Alafu mtu anakuja kusukumwa dakika 90. Wewe referee huwezi kutoa penalty. Hata wao unachukulia kwa sababu ni wao. Ingekuwa ndio nyie. Ndio nyie mngekubali.
Hapo wenyeji.
Hapo wenyeji.
Nyumbani.
Ngumu, ngumu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tumefurahi, tumevuka target na target tuliovuka hiyo ndogo. Ya kuingia hapo sisi ni underdog. Tumetrend Afrika kwa sababu ile ya kumsukuma mchezaji, tumetrend Afrika nzima. Timu ya kawaida imemsumbua mwenyeji.
Wametutrendisha.
Ya.
Yaani binadamu wameitrendisha Tanzania.
Kwa ujumla. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba sisi tumepata umaarufu zaidi kwa mashindano haya. Kuna watu wengine walikuwa hawajui, tena wale wanaitaka Tanzania.
Wanaitaga?
Tanzania. Sio Tanzania, wanajua Tanzania. Kwa hiyo kitendo cha kupata sisi dakika 90 tunafunga goli moja ni maendeleo makubwa sana kwa soka letu.
Bwana, yote haya unayoyaona yanayofanyika hapa Terminal 3 inapaswa tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa haya na kuachia kibali kama hiki ambacho kinachofanyika. Pengine labda mna kipi kama mashabiki pamoja na mainfluencers kutoka kwa mama, mna kipi labda cha kumwambia kwa haya makubwa ambayo yanaendelea hivi sasa kuhusu soka mpira wetu wa Tanzania?
Kwa ujumla kwamba hivi rais anastahili pongezi kwa sekta hii, kaifanyia makubwa sana. Ndio rais wa kwanza kuwa rais timu ikaenda 16 bora. Bado hujanielewa.
Kuna historia ameweka mama.
Rais wa kwanza aliyesababisha timu ikaenda 16 bora. Tumpongeze na Makonda. Makonda kafanya kazi kubwa sana. Kawahamasisha, unaweza kusema yeye ndio alikuwa labda kocha msaidizi. Kila mechi alikuwa anahamasisha, kila mechi alikuwa anahamasisha, kila mechi alikuwa anahamasisha.
Twendeni tukapambane.
Kwa hiyo Makonda kata alizofanya alifanya kazi kubwa sana safari hii hapa. Yeah.
Bwana, baadaye mnacheza dhidi ya Azam. Kidogo tu nigusie.
Kwa ujumla ni kwamba yoyote anashinda. Baadaye yoyote anashinda.
Mbona umeweka neno yoyote?
Yoyote. Kwa sababu ile ni nusu finali. Ni robo finali, nusu finali.
Ile ni nusu.
Ni nusu finali, yoyote anashinda. Nikwambia Simba anashinda afa akashinda Azam mtaonekana muongo. Yoyote yule anafanyaje? Anashinda baadaye.
Ila nyie mnaiona Simba kusonga mbele.
Simba tunaiona mbele. Tunaipa nafasi Simba zaidi. Lakini yoyote anaweza akashinda. Kwa sababu naona leo Soa atacheza. Alafu Soa yupo.
Amerudi.
Alafu next week tutakuwa na Chama.
Mchungaji, mbona umeitoa hii kodi ngumu sana hii?
Inabidi uangalie pembeni. Next week tutakuwa na Chama.
Unaangalia nini mazingira?
Angalia mazingira yakoje.
Hii kodi ngumu mchungaji.
Next week tutakuwa na Chama. Hapo hapa tutakuwa na Aucho. Za ndani hizo na Aucho atakuwepo.
Mechi ijayo
Tutakuwa na Chama na Aucho. Kwa hiyo inabidi sasa nani aende akacheze namba 10? Nani? Na nani? Kibneni sasa winga huku, winga huku Kibisawala. Alafu 9 Soa.
tisa nani? Juu yake pale namba 10.
10 Jean Charles Ahoua.
Chama yuko wapi?
Chini.
Chama yuko chini.
Chini tena Aucho.
Chini nani?
Aucho.
Umedhamiria kwa majirani?
Mabingwa wapya. Mabingwa wapya. Na Mwarabu naenda kumpiga nje ndani. Express tunampiga nje ndani.
Simba sasa hivi imekuwa hii, wanaongea lugha hii. Simba imekuwa kitu kimoja, wanaongea lugha moja. Safari hii Simba anaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Mimi ndoto yangu ni ile ile tu hajatoka. Ile kuongea sasa hivi unaona kama chizi. Ni sasa na mtu alikwambiaje Stars inaenda 16 bora. Ungebeti hata nyumba.
Kwa matokeo haya
Kwa matokeo ni aibu. Wachambuzi uchwara wamepata aibu. Yeah.
bwana, neno moja kwa mashabiki wa Tanzania sasa kwa hiki ambacho kinachoendelea, lakini pia vile vile kwa huu umoja ambao umeonekana leo hii ambao umefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuisupport timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Ambao waiunge timu yao ya taifa. Hawana timu nyingine, hata ukisusa ndio timu yako. Yaani sasa na familia yako unaikimbia, haikusaidii chochote. Kwa hiyo ni kuunga mkono timu yako ya taifa ndio hii. Na hii timu ya taifa unavyoiona ni ya watu wote, haina baadhi ya watu. Kwa hiyo leo umati uliokuja kuipokea timu ya taifa, nimeamini kweli mpira inaunganisha watu. Yeah.
Shukrani sana na kila heri ndugu yangu.
Mungu awabariki sana.
Shukrani sana.
Yeah.